Baada ya Hamisa Mobetto kumdhalilisha Harmonize kwenye siku yake, ambapo tunafahamu kama Harmonize alikuwa na show yake na alituahidi pia kwamba Hamisa Mobetto atatokea juzi hapa, ambapo alikuwa pia na Sauti Sol waliweza kutokea pia kutokea Kenya, lakini cha ajabu ni kwamba Hamisa Mobetto hakutokea. So huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya Harmonize, ameuandika kwenda kwa Hamisa Mobetto, na kubwa zaidi pia amewazungumzia watu wa karibu ambao wanamshauri pia Hamisa Mobetto, akisema hao wanakudanganya. Wengine wanasema eti mimi natafuta kiki, na wengine wanasema mimi natafuta kujaza show kupitia wewe. Yapo mengi Harmonize ameandika hapo, utasikiliza kupitia hapo Hot Chamber. Hivi ndivyo mwanetu kutokea Umakondeni anaendelea kupambania penzi lake. Mwanetu bado haja give up. Hii hapa ni Hot Chamber, mimi ni Samba kwa maana ya SMBA 27 ndugu, si ndio? Zungumza pia jana kwamba imefikia time mpaka Mange Kimambi pamoja na ubishi wake wote, yeye amekubali, anasema hamwezi Harmonize, Harmonize ni king'ang'anizi ise. Basi bana, hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Basi ni kupitisha moja kwa moja kutoka kwenye Instagram account ya Harmonize na kile ambacho ameshare na sisi, and after that pia nitapita na jumbe baadhi ya Watanzania kile ambacho wamezungumza kwa Harmonize juu ya hili tuliite sakata linaloendelea kwa upande wa Konde Boy, namna ambavyo pia ameendelea kuwa na msimamo. Hamisa amegoma kutokea kwenye show ya Harmonize. Yaani Hamisa ni kama hana muda kabisa na hizi kiki bana. Watu wanasema kiki za mchongo, Hamisa Mobetto haziwezi. Nimekujuza pia utasikiliza baadhi ya jumbe za Watanzania, lakini kubwa zaidi pia nitakupitisha kwenye ujumbe wa Konde Boy. Huyu yeye anaitwa Zamda, anasema anajua Hamisa mjinga kama wajinga wengine, Hamisa ni kichwa ile kinomanoma ise. Huyu ni shabiki wa Hamisa. Baharia anasema jamaa ana shobo kwa mtu asiyemshobokea. Oi. Ukipenda bana, anasema pambana, kuna time atakufikiria. Tuchidi 158 anasema huyu sasa ni mgonjwa, the option is unhealthy, he is in hungry. Noma. Sa Jack anasema we ukome, unadhani Hamisa na yule mama yako mkubwa Huyu atakuwa Kajala. Katoka wapi? So before tujaendelea kusikiliza comment za watu wengine, hapa niko na ujumbe wa Harmonize. Harmonize alishare ujumbe huu. Wengi tulitegemea kwenye show ya Harmonize ya juzi hapa tutamuona Mobetto Hamisa, lakini Hamisa hakutokea. Bahati nzuri Harmonize baada ya kurudi nyumbani, mzee wa kulewa, akapata nafasi akiwa ametulia, akaandika ujumbe huu hapa. Kwanza ameandika I am sad, yani mimi nina huzuni kina manoma. Ameandika my BFF didn't make it to my show last night but all good, we had good time. Najua washauri ni wengi mno, anakutumia mara anataka ajaze tu show yake, nasema lo. Okay, anasema anataka kutumia tu eti ajaze show yake. Sauti Sol was enough, I got this. So anasema Sauti Sol pia walikuwa wanatosha kabisa wao kutumika kujaza show ya Harmonize. So si kweli wale wanaosema eti yeye alitaka mtumie Hamisa kujaza show yake. Konde Boy okay, sawa bana. Konde Boy ameendelea kuandika hapa and everything is good. Hapa chini amemalizia pia kusema take your time best, Dar es Salaam, South Sudan tarehe 21 na Uganda atakuwepo tarehe 22 Oktoba, we outside. Hizo zote itakuwa ni Oktoba. Anasema yes, tarehe 22 na 21 atakuwepo hizo sehemu ambazo amezitaja. BFF bana akashindwa kufika. Anamuita BFF Hamisa Mobetto sasa hivi. Ameomba pia kama kuna namna Hamisa anaweza akamfanya mpango wa kando, kwa maana ya kama kidumu, simnaitaga hivyo kidumu au mchepuko. So ameomba aweze pia kufanikisha hilo, sio kesi yeye kuwa mpango wa kando. Noma sana, noma sana. It's like sio kesi yeye kuwa mpango wa kando, yani ya kwake hiyo ni mchongo safi tu, haoni shida eti kama atamweka mpango wa kando. Ibrana anasema huyu mbona kama anamweka lakini anaogopa, anaongea anabweka lakini anaongea na kujijibu mwenyewe, itakuwa mganga wake kamwambia amganganie huyo Hamisa. Maulidi yeye anasema afadhali Hamisa anajitambua, achane kabisa na mvuta bangi, hana mapenzi, anachotaka ni muharibia kwa bwana yake. Rafiki gani? Hana hata adabu huyu. Ibra anasema da ila ganja. Watu wanaamini Harmonize bana anakula sana bangi zinamharibu. Pita kwenye jumbe, kila mtu analaumu ganja. Harmonize mwenyewe huwa anasema akilewa ndo huwa anaongea hivi, yani pombe, kwa maana ya kulewa pombe sio ganja kama ambavyo watu wanakuwa wanafikiria, lakini kuna wanetu wanaamini kwamba hii ni ganja.
Rastaman au vipi? So kuna washikaji wanaamini kama hii ni Rastafari, Ganja Man Soja inatumika pia kwenye hizi mitikasi. Jamani, mimi niko na furaha ya kutosha. Hii hapa inaitwa Hot Chamber na huyo ni Konde B-Boy.